African savannah, there are many voices that are not often heard. Voices that help us understand, guide us, and respect nature. Leo tuko na Rama the Guide ambaye maisha yake yameunganishwa moja kwa moja na haya mapori. I'm Nakaya Sumari, if you like, the lioness, and I'll be your host as we explore Rama the Guide. Rama the Guide.
Yes.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Hivi tuko wapi hapa?
Hapa ni Tarangire, Safari Lodge. Tupo kwenye the best view in Tarangire.
I know, right? So beautiful.
Yes, yes.
It's really beautiful.
Unaweza ukaona Yeah, kuna wanyama wachache tunaona mtoni kule wanakunywa kunywa maji.
Yeah. Welcome to Sauti za Porini.
Shukrani sana.
You are our first person. Natamani sana kujua jina la Rama the Guide, au uliniambia before hatujaanza kufilm kwamba ulikuwa unaitwa Rama Bebe.
Yes.
Si ndio?
Yes.
How did that come along? Rama the Guide, Rama Bebe. Yani, how did that start? Na wewe ulianza anzaje hii kazi?
Okay. Bebe ni jina la Kifaransa linalomaanisha mdogo. So mimi nimeanza hii kazi miaka 20 nyuma, miaka 21, na katika hiyo kampuni kulikuwa kuna Rama mwingine. So mimi nilikuwa Rama mdogo. Kwa hiyo wakawa wananiita Rama Bebe. Na kwa bahati jina likabaki. Kwa mpaka sasa hivi ni Rama Bebe, Rama Bebe. Yes.
Na Rama the Guide, how did that come up? Ama wewe mwenyewe ndo uli
Yeah, it's nilijibrand kwa sababu kila guide ana style yake. So mimi back then nikajibrand kwamba ni Rama the Guide. So ile kusema Rama the Guide is a professional the guide who is called Rama.
Okay.
Yeah.
So unajua kaskazini kazi zetu nyingi ni mining au utalii. Na mara nyingi unakuta familia inakushinikiza wewe nini kilikuleta kwenye utalii? Was it familia ilikusukuma au ni nini kilikuvutia kuingia kwenye utalii?
Mjomba wangu ni guide mpaka sasa hivi. Ya Mr. Edward. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona akitoka porini akija nyumbani, na nikawa nasoma soma vitabu vile vya ndege, vya wanyama na kila kitu. Nakaa kwenye gari hata kama siendeshi, nasikia zile harufu za wazungu. So zikawa zimenipa hamu. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nikawa najua kabisa naelekea wapi. Yeah.
So tuseme wewe ulikuwa tu na mvuto na zile smells za wazungu au you actually love wildlife? Kwa sababu I see what you're doing. Na kiukweli mimi navutiwa sana na kazi unayoifanya.
Shukran. Shukran sana.
It shows kabisa kwamba you are in it. Sio you're not playing. You can actually feel kwamba it's a passion of yours. Kwenye hii kazi, since you started, you said umeanza 20 years ago, yeah?
Yeah.
What is the kitu gani wewe umeshaikutana nacho ambacho is scary au challenge kwako wewe kama guide in the 20 years that you've been working?
A lot. A lot. Kuzikumbuka zote sio rahisi, lakini nakumbuka zile niseme za kutishatisha ama it's an adventure at the end of the day. Kwa mfano kuna siku nilishawahi kuamka asubuhi, nilikuwa camp, so nachukua gari nikafuate wageni. Mwenzangu nyuma akaniambia kuna kitu kwenye spring nyuma ya tairi. Niliposhuka kuangalia alikuwa ni chatu. Yeah.
How big?
Alikuwa ni chatu mkubwa sana. At least 10 meters.
What?
Alikuwa mkubwa kwa sababu alivutwa na watu kama nane kumtoa kwenye maspring yale. Chatu ana tabia ya kufuata joto, especially usiku. Kwa hiyo alikuwa amejishika pale chini ya gari.
Nimeona video zako, kuna video umepost hapa juzi kati, nikaona chatu ana cross, nikawa najiuliza sana kwamba
By the way, sijui kama ni bahati ama nini, lakini katika maguide ambao wana bahati ya kukutana na hawa viumbe ni mimi hapa. Mara nyingi sana nakutana nao.
Of which nimechukulia very positive kwa sababu ndio maana hata huwa na post kwenye page yangu. Watu wengi wanafikiria nyoka kama ni kitu kibaya ama cha kutisha ama vipi, lakini at the end of the day ni mnyama kama wanyama wengine na hawezi akakushambulia kama haujamprovoke. Kwa hiyo najitolea sana kuonyesha watu kwamba hawa ni wanyama kama wengine, usipowachokoza wanaishi maisha yao. Ndio, kwa sababu hata huyo chatu tulimvuta tukamtoa pale, then tukamwacha akaendelea na maisha yake.
Nahisi umekaa na wazungu sana mpaka mentality yako inawaza hivyo, lakini us Africans kwanza kukutana na chatu unajua kabisa huyu kama sio Mama Amina huyu ni mtu fulani. We have that fear.
Yes. Na pia hata kwenye vitabu vya dini kuna jinsi amewekwa kwamba ni adui, kwa hivyo watu wengi wanafikiria hivyo. Yeah.
Rama, walk me through your day. When you wake up in the morning, what happens in your day if you are working as a guide? What's your typical day? What time do you wake up? Unafanya nini? Inakuwaje? What's a regular thing that you do?
Kwanza mimi ni mshabiki wa mwamko wa jua, sunrise. So nikiwa porini lazima niamke mapema. Lazima niamke mapema kupata ile golden hour. Wakati jua linatoka na wakati linazama. Kwa hiyo asubuhi sana nitakuwa nimetoka 12:30 nimeshaanza game drive na wageni. Inategemea kama wako interest kufanya full day game drive, then tunakuwa tuko na lunch boxes, picnics ama hampers. Tunapotelea porini mpaka jioni. Wageni wengine hawapendi hizi long game drives. So tutatoka asubuhi, lakini obviously tutarudi kwa hot lunch, then watapumzika, wataogelea, watafanyaje, then jioni kwenye mzamo wa jua tunatoka tena. Hiyo ndio siku yangu ya kawaida.
A regular day.
Yes, nikiwa porini.
Mtu ambaye hajawahi kufika Tanzania, unaweza kumwambia nini? What would be the first thing you tell them if they ask you about Tanzania? What would you say about this country?
Atakuwa hajaishi.
I like that.
Yeah, kwa bahati nzuri ni mmoja kati ya magaidi ambao wamepata exposure kutembea huko duniani. Kwa hiyo nafahamu ubora wa Waswahili wanasema kama hujatoka nyumbani kwenu utakuwa unahisi kama mama yako ndo anapika chakula kitamu sana, sio?
Yeah.
Kwa hivyo nimetembea tembea kidogo. Tanzania ni nchi nzuri sana. Yeah. Natural resources, culture, kila kitu.
Si ndio?
It's a beautiful place.
It is. It definitely is. Yeah.
Kila unapoangalia it's a money. Ni jinsi tu ya kubadilisha hivi vitu kuwa hela. Yeah, mentality, lakini Tanzania ni nchi tajiri mno. Tumebarikiwa.
Rama, how would you describe yourself? What is your strong point kwenye guides wako wa aina nyingi sana? But if you ask who is Rama, yani wewe strong point zako ni nini? I know you're a French speaking guide. I know that's one of
I'm a fluent French speaking guide.
Oh my God, okay.
Anyways, yeah. Naongea English, naongea French. Nilijaribu Kijerumani kidogo, nikaishia njiani. Lakini ni guide ambaye niko very passionate na kazi yangu. Sifanyi kama kazi, nafanya kama passion. Na ndio maana nasemaga wageni sio tu kuja kutalii. Sometimes ni guide ambaye anakuguide ukiwa porini, inafanya safari yake iwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo wageni wakianguka kwenye mikono ya guide ambaye anafanya hii kazi kwa passion, ana enjoy mara mbili. Ambao sasa ndio watu kama sisi.
Okay.
Yeah.
That's nice. Rama, you're one of the guides ambao wameweza sana na nadiriki kusema kwamba katika watu ambao wameweza kupromote kabila la Wahadzabe to the world, I think you're among the top 3 in this country.
Yeah, asante sana.
Hivi hiyo ilikuwa ni bahati mbaya ama was it intentional?
Au ilikuwaje? Kwa sababu I know you also do cultural, sijakusikia ukimention. Lakini tell me a bit about the Hadzabe kwa sababu unajua kabisa yani it's iko almost married to your identity.
Ningekuwa naweza kuzaliwa mara ya pili ningekuwa Mhadzabe.
Oh God. Why? Why? Kwa nini?
So mi ni guide lakini sio tu wa wildlife but also culture and tradition guide. Na katika makabila 126 ambayo tunayo, angalau Wamasai na Wahadzabe angalau ndio still bado wanatunza utamaduni wao na jadi zao. Nilikuwa nawafahamu Wamasai lakini baada ya kuanza kwenda kwa Wahadzabe moyo wangu ukabakia nao. Ni kabila ambalo napenda wanavyoishi, wako close to nature kama mimi. Wanaishi maisha very peaceful, hawana stress. Muunganiko wao wa wanaume, wanawake, watoto, perfect. Perfect.
I hope.
Mi naichukulia kama katika dunia ambayo inakimbia mbio sasa hivi, tunatakiwa tuangalie nyuma na tujifunze pia kwa Wahadzabe kwa sababu tunaacha sana asili nyuma, kwa hivyo tunafeli sana mbele kwa kuhisi kwamba tumeendelea na teknolojia na kila kitu.
Yeah. I hope nitapata chance ya wewe kunipeleka for that tour ya Wahadzabe.
Sawa.
Lakini for now kwa sababu tuko Tarangire, let's do a game drive. Let me see you in action. Au sio?
Niko tayari.
Let's do this. Aye.